Ninawasalimia tena, ninawasalimia wapenzi wetu, nawasalimia salama salama. Najua kama Mungu anazidi kusaidia, najua kama Mungu anazidi kutuchunga, Mungu anazidi kututuma tunaishi salama. Wewe natufata kwa hii channel yetu ya Hope Info 3, salama salama. Na be hawayafanya subscribe, hii ndio sana wewe ufanye subscribe, share, like na una comment. Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana nyinyi mulifanya subscribe, nyinyi mulifanya share, like na comment. Ninawasalimia sana. Habari ziko nafika ni nyingi sana. Usilale bila hauyasikia hizi habari. Usilale kama hauyasikia hizi habari ziko napitikana hapa nchi ya Rwanda, nchi ya Tanzania, Rwanda na mahali popote mwa hii dunia. Kama ni mara kwanza nakukumbusha fanya subscribe, kama ni mara kwanza fanya share, like, una comment hapa. Habari zetu mnajua kama ni za kila siku, ni za kila saa, ni za kila. Usiende mbali. Usiende mbali kama haujafanya subscribe. Hii niyo sana wewe ufanye subscribe. Habari zetu unazipata huko wa kwanza. Marais wa DRC na Rwanda kukutana mji Washington kwa ajili ya amani isiyo na hakika. Marais wa DRC na Rwanda Felix Antoine Tshisekedi na mwenzake Paul Kagame wanajiaidia kuthibitisha hati mbili ambazo tayari zimesainiwa na wawakilishi au makubaliano ya amani ya Julai 25, 27 na mfumo wa ujumuishi wa nchi wa uchumi wa kikanda Novemba 7. Marais hao watakutana mji Washington siku ya Alhamisi Septemba. Mkutano huu ulipangwa na Amerika. Inakuja huku kukiwa na hali ya kutoa miana kati ya wakuu hao wawili wa nchi huku ya usalama washiriki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiendelea kuwa tete. Viongozi wengine wa Afrika wamelikuwa kuwa mashahidi na kwa baada kama wadau katika mfumo wa kikanda ujao. Ili kuelewa umuhimu wa mkutano wa Washington, ni muhimu kutazama nyuma mlolongo wa kidiplomasia iliyoanzishwa miezi 8 iliyopita. Mnamo Aprili 8 Aprili 2025, Kinshasa na Kigali zilitia saini tamko na kunule hati ya msingi iliyoweka viwango wa mazungumzo moyo ya makubaliano yanajayo na lengo kuu kukesha mgogoro wa mipakani ambao ilikuwa imechochewa ukosefu wa utulivu katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Kwa miaka mingi tamko hili ilitolewa saini mbele ya waziri wa mambo ya nje American Marco Rubio alifungua njia ya makubaliano ya kina zaidi. Makubaliano haya yatatiwa saini Julai 2025 baada ya majadiliano magumu mbele ya Donald Trump. Mawaziri hao wawili wa mambo ya nje kisha wakasimisha kila kilichowasilishwa kama makubaliano ya amani ya hakika. Hata hivyo, nakala hiyo ilijewa mara moja sehemu ya pili iliyoonekana kuwa muhimu, mfumo wa ujumuishaji wa kiuchumi wa kikanda iliyoondolewa ili kuimarisha amani katika mantiki ya ushirikiano wa kiuchumi. Hati hiyo ambayo inaelezea maneno ya ushirikiano, miradi ya pamoja labda hakisanua hadi Novemba 7. Kama ni mara kwanza, fanya subscribe, share, una comment. Remember to subscribe. Makubaliano ya Juni 27 yalisababishwa na bunge la Rwanda. Makubaliano ya Novemba 7 pia yazingatiwa kwa kiasi kikubwa huku Washington makazo ya hutakuwa tena kati Judaini upya bali katika kuanzisha makubaliano yoyote kiasasa nchi ya ungalizi washiriki wa kikanda cha kimataifa. Makubaliano ya pande mbili kati ya Amerika na DRC na pia kati ya Amerika na Rwanda pia yatasainiwa baadaye ili kuandaa kile ambacho wasaidizi wa rais wa zamani wa Amerika anakikita mikataba ya Washington. Kama ni mara kwanza nakwambia ufanye subscribe, ufanye share, like, una comment. Mkutano nchi ya mvutano mkali kati ya viongozi wawili ambayo hawazungumuzi. Mazingira yanayozunguka kuwasili kwa rais hao wawili miji Washington pia yanaonyesha udhaifu wa hali hivyo. Paul Kagame anawasia ikiwa amekuambatana na waziri wake wa mambo ya nje vile vile Felix Antoine Tshisekedi, lakini wawili hao wana amani kabisa na hawajazungumza kwa miezi baada. Maana ya mwezi Oktoba katika kwamba ya Ulaya huku Brussels walipiga picha moja ya pamoja hili. Hata hivyo, kuzungumza Kigali kilikata hati ofa ya Felix Antoine Tshisekedi. Malibano furusi hiyo sasa imepiga akitangaza chose kilicho karibu na Paul Kagame. Rwanda ilishutumiwa Kinshasa Kwa kushindwa kutekeleza mifumo ya amani iliyopo na kuonyesha kwamba Felix Antoine Tshisekedi hapashwi kuchukua usaidizi wa ushiriki wa kikanda kama jambo la kawaida. Wiki moja kabla ya mkutano wa Washington, Paul Kagame aliendelea kuwa anashaka kuhusu matokeo ya mchakato huu. Kulingana.